Jitihada za kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, wasaidizi wa kisheria mkoa wa Mbeya wamewataka wananchi kutoa taarifa pale wanapoona mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili. Sylvester Julius ni msaidizi wa kisheria kutoka taasisi ya Sohipo, anataja haki za mtoto.
Mtoto kwa nchi yetu ya Tanzania ni mtu yeyote ambaye ana umri chini ya miaka 18. Sasa mtoto huyu anakuwa ameambatanishwa au anaambatana na haki za msingi. Ziko moja kati ya haki tano za msingi ambazo mtoto anapaswa kupewa kwa kipindi cha makuzi yake. Kwa katika makuzi yake basi yale malezi stahiki ambayo anapaswa kupewa ni pamoja na haki ya kutobaguliwa, lakini haki ya kushirikishwa, kuendelezwa, kulindwa na haki ya kuishi. Sasa katika moja kati ya haki ambazo tunaziona kwenye jamii yetu zina legalega pengine au zina changamoto na watu wanakaa kimya, wanapata sintofahamu au wanapata kigugumizi cha kusema. Kuna mazingira ya mtoto kutokulindwa na watoto wengine kubaguliwa. Sasa hizi ni haki za msingi ambazo zimetamkwa katika moja kati ya haki za mtoto kwenye sheria ya mtoto ya kutokubaguliwa, lakini tunaona kuna mazingira ya ubaguzi wa watoto katika namna moja ama nyingine. Sasa kwa sisi ambao ni wanajamii, wazazi, walezi, ndugu, jamaa wa karibu, tunapoona haya mazingira ambayo yapo au mtoto anakabiliwa nayo, iwe ni mtoto wa kwangu, mtoto wa kwako, mtoto wa jirani, tunao wajibu wa kuweza kuripoti katika mifumo mbalimbali ya usimamizi wanaohusiana na mashauri ya watoto. Twende katika jamii ambazo tuseme tunatoka kwenye mitaa yetu na kata zetu. Tunazo kamati za ulinzi na usalama wa mtoto. Turipoti huko ili kusudi huyu mtoto aweze kukua au apate malezi ambayo yatakuwa ni yana urafiki kwake kwa ajili ya makuzi na malezi yake.
Kwa upande wake, Eva Mhagama, msaidizi wa kisheria kutoka taasisi ya Mbepao, amewataka wanaume wanaonyanyaswa na wake zao kutoa taarifa ili wasaidiwe.
Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara 8 inasema binadamu wote tuko sawa. Sasa kama imetokea, mara nyingi huwa tunatetea wanawake ndio wanapigwa, lakini inaonekana sasa hivi kuna wimbi limejitokeza, wanawake wamekuwa mabaunsa au mabondia, wanapiga waume zao. Sasa mwanaume akishapigwa, tatizo lake hawezi kusema, hawezi kujitetea, kwa sababu akipigwa anasema hapa nilianguka, kumbe aligongwa na mwanamke. Sasa nasema hivi, wanaume wanaopigwa sisi tunakaribia katika kituo cha msaada wa kisheria popote pale katika wilaya zetu au Tanzania nzima kuna vituo vya usaidizi wa kisheria. Nenda akaseme tatizo lako ili usaidiwe, si kumpiga mwenzako kama amekukosea simuonye. Sasa wanaume naomba hivi, tukiwa katika sikukuu ya nane nane hapa Mbeya Uyole, wawe tayari kujitokeza kusema kile ambacho kinawasibu. Na ndio maana utaona sasa hivi msongo wa mawazo, wanaume wengi wanakufa haraka haraka, wanawake tunabaki kwa sababu wakipigwa hawasemi kinamuumiza ndani. Mimi mwanamke kanipiga, mwanamke kanifanya hivi. Kwani uone aibu? Nenda kaseme. Wanawake ambao mnajifanya mabondia, si vema sana kuwapiga waume zetu, si vema sana kumpiga mwenzio. Natoa wito kwa wanaume wote wawe tayari kujitokeza kwenda kusema yanayowasibu majumbani mwao. Sisi tutamuita huyo mke wako, tutamuuliza na tutamwambia, au hata ukienda dawati utasaidiwa.
Mbali na ukatili unaofanywa na wanawake, watoto na wanaume, lakini pia kumeibuka tatizo la mauaji kwa wanandoa. Sylvester Shabani Chawe kutoka taasisi ya Mbapao anaeleza changamoto ya tatizo hilo.
Vyanzo vya haya matukio kutokea huwa inakuwa ni wivu wa kimapenzi. Mara nyingi ili kuzuia kupelekea watu kuuana, huwa inapendeza kabla ya tukio lijawa kubwa, ni vema hawa wahusika au wanandoa au watu wenye mahusiano wakafuata taratibu za kisheria, kwa maana ya kwenda kutoa taarifa kama kuna mgogoro wowote kabla ya kufikia kwenye shida kubwa ambayo labda kupelekea kuuana. Chanzo kingine kwa maisha ya saizi, tunaweza tukasema ni shida ya kisaikolojia, ambapo pia ni vema kama kunakuwa kuna shida kama hiyo au kuna mgogoro wa aina hiyo, ni vema kuwaona wanasaikolojia au watu ambao wanaweza wakashauri ili hiyo shida isije ikawa kubwa huko mbele.
Naye James Sambuka ni msaidizi wa kisheria kutoka Sohipo, amewataka wananchi kufika kwenye maonesho ya Nane Nane, hususan kwenye banda hilo, ili wapate elimu na msaada wa kisheria.
Kwa hiyo sisi tupo Nane Nane hapa kwa ajili ya kusaidia jamii Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 tutaendelea kuwa hapa kwa ajili ya kutoa elimu na msaada wa kisheria. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu la Nane Nane. Sisi huduma zetu unapata moja kwa moja kwenye banda letu hapa, na kwa sababu tuna wataalamu hapo, lakini kama kesi yako inatakiwa kwenda mbele, tunatoa rufaa kwenda mbele, kama ni mahakamani, baraza la kata, lakini na hata polisi tunapeleka. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana hapa, unapatiwa huduma moja kwa moja na sio kwamba subiri kesho, subiri kesho, huduma unapata moja.